Alikuja kwa huyo mtu. Ni lazima kanisa la Tanzania tuelewe kwamba it is a season of revival. Ni majira na ni zama za uamsho. Ndio maana unaona vijana yale waliokuwa wanayatenda wengine hawayatendi tena, wameshaacha. Kuna vijana ambao ulikuwa unaona njaa yake ilikuwa ni mpira, every time he would just be thinking football, but it has reached a season, imefika mahali ambapo kuna vijana wengine ambao mpira wanaanza kuona kama is nothing, sio kitu. Wanaanza kwenda mahali, wameanza kwenda mahali ambapo wanaona kuna uamsho. Ni kwa sababu zama ni sasa. Ndio maana marafiki zake wengine wanaanza kusema, wameanza kubadilika. Hajaanza kubadilika, amebadilisha njaa yake. Njaa yake sio ya mpira tena, ni njaa ya neno, ni njaa ya uamsho. Na ndio maana watakapomwambia umebadilika, atawaambia niacheni, niacheni, kwa sababu njaa yangu sasa ni uamsho. Mpira nina uwezo wa kuangalia marudio, but when it comes to revival, ikija kwenye uamsho, nikipitwa imekula kwangu. It is a season, na ni majira ya watu kuanza kubadilika kifikra, kubadilika kimtazamo. Nachotaka kusema ni hiki kwamba uamsho unapokuja utaona vijana wakifanya mambo ambayo hayaelezeki. Utaona wengine wakitembea hana shati, yani vile vile ambavyo unaona kwenye mpira. Sasa mara tano yake ile unayoiona kwenye mpira utaiona upande huu, watu watachora, watafanya, kwa sababu Kristo anatakiwa kutangazwa. Na ndio maana Mtume Paulo anasema iwe ni kwa husda, ni kwa fitina, ni kwa nini, injili inahubiri. Kwa sababu uamsho unapokuja huwa unakuja na roho ambayo itawafanya watu wafanye mambo ambayo hayaelezeki katika dunia hii ya sasa na ile ijayo. Lakini kila unayemuona anakuwa kinyume na mambo yanayofanyika katika uamsho huu, udini ndio unamsumbua. Ukiona mtu anashare vitu anasema hawa watumishi, udini ndio unamsumbua. Na huo udini, hakuna mdini yeyote atakayeingia mbinguni, kwa sababu uamsho hauji ila kwa wale ambao hawakustahili, wale ambao tulikuwa tumewatenga, makahaba, wachawi, wazinzi, wale ambao tumewaweka nyuma, ndio watu ambao katika uamsho huu Yesu atawaokota na atawatumia kama zana kwa ajili ya uamsho huu.